One term. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe William Ruto, wewe muongo, wewe mwizi, wewe muuaji.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai umekuwa na siku njema mahali popote unaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Rigathi Gachagua ameanzisha safari yake rasmi ya kumpeleka William Samoei Ruto nyumbani tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Siku chache baada ya Rigathi Gachagua kuzindua chama chake cha kisiasa cha DCP, siku ya leo ameanza ziara zake za kisiasa kule Mlima Kenya, Murang'a County. Na siku ya leo Rigathi Gachagua amezuru maeneo bunge kadhaa, na kulingana na vile hali ilivyo kwa ground na vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa na maelfu ya wafuasi wake kutoka kule Murang'a County, hii ni ishara ya kwamba William Samoei Ruto hapa Mlima Kenya hatoboi kabisa. Vile ambavyo Rigathi Gachagua anakubalika pale ground ni tofauti sana na vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akikubalika, hasa kuanzia kile kipindi ambapo Rigathi Gachagua alifanyiwa impeachment na kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Imefikia mahali mpaka William Samoei Ruto mwenyewe anaogopa kuelekea kule Mlima Kenya kwa sababu anajua vile ambavyo ground ilivyo. Mara yake ya mwisho ambako alikuwa ameenda kufanya ziara za maendeleo, William Samoei Ruto alijionea mwenyewe vile ambavyo wananchi walikuwa na mheko, walikuwa wanamkataa, walikuwa hawamtaki. Na sasa ukilinganisha na vile ambavyo Rigathi Gachagua anapokelewa ni tofauti sana. Rigathi Gachagua hahitaji kulipa mtu ili akuje kwa mkutano wake. Rigathi Gachagua hahitaji watu ambao wamelipwa wahudhurie mikutano. Hawa ni watu ambao wamejitolea kuhudhuria mikutano za Rigathi Gachagua bila kutaka chochote, kwa sababu hapa ndio wanaona matumaini ya kupata kiongozi ambaye atakuja kuwasaidia watu wa Mlima Kenya na nchi nzima ya Kenya pale mwaka wa 2027. Watazamaji, nataka niwapatie fursa niwapeleke kwa ground muweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, ambapo Rigathi Gachagua amepokelewa vizuri na maelfu ya wafuasi wake kutoka kule Mlima Kenya. Lakini kabla sijawekea hii video, watazamaji wangu, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kasongo aende asiende? Aende asiende? Atembee asitembee? Harambee! Mnasema one term. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe William Ruto, wewe muongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mwenye kuharibu Kenya, wewe adui ya mlima Kenya. Harambee! Aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Harambee unarudisha vizuri sana. Harambee! Harambee! Sasa niliona sababu Riggy G amesema one term. Wao wameanza kusema one more term. Na sisi tunachukua hiyo one more term, tunaongezea hapo juu, tunasema no more term. Si mambo ndio hiyo? Wakiweka tunaongezea, wakiweka tunaongezea, sababu wao tumeamua hatuwezi kaa nao vile maisha imekuwa, si ndio? Your Excellency the Deputy President, huyu ni legitimate Deputy President of the Republic of Kenya. Waheshimiwa wote ambao wako hapa pamoja na Mheshimiwa Grace Seti ambaye ametualika hapa na watu ya Murang'a, mimi ningetaka kusema ya kwamba sijawahi ona, na mimi nishaikuwa MCA wakati mmoja, reke njarie na Gikuyu, ndirĩ ndona atĩ mũndũ hete MCA gĩtĩo ta ũrĩa Riggy G ahete ma MCA gĩtĩo, atĩ MCA no awetanĩte na Riggy G agoka. Sio inamaanisha anasikiza ground, sio inamaanisha anasikiza ground. Na ndio maana natangaza nikiwa hapa Murang'a, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Wewe umerarua hii mtu inaitwa Kasongo, sasa anaenda akikuruma. Wewe umerarua yeye mpaka mwisho, Wakenya wataki kumuona. Na hatuwezi kubali ati wewe umerarua yeye, wewe umemaliza yeye, alafu watu wengine waanze kusimama president. Hapana, lazima Riggy G ukuwe kwa ballot kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Simama ndio hayo. You are the presidential candidate ambaye wewe watu wote watataka kuchagua. Ya mwisho nikimalizia, mimi watu ya Kiambu wameniambia wanakuunga mkono, na wengi wameingia chama cha DCP, wako kule ndani, na wameniambia ukiandika manifesto, sababu ulituambia pale Nairobi when you are unveiling the party, ulituambia chama unaanzisha rasmi tarehe 4 mwezi ujao wa Juni, na watu wote wamealikwa. Sasa wameniambia watu wa Kiambu, ukiandika manifesto ya chama, ndio sasa wakuje wote pale pa education, uandike DCP italeta free secondary education. Simama ndio hayo. Na pale pa kufanya kazi, Your Excellency, uandike pale chini ati payslip ya kila mtu ambaye anafanya kazi, ile pesa anakatwa ya SHA itapunguzwa, ile anakatwa ya affordable housing itapunguzwa, ile anakatwa ya PAYE itapunguzwa, ile anakatwa ambaye kiholela holela itapunguzwa. Si tumwambie hivyo hata Murang'a? Si mambo ndio hayo? Si mambo ndio hayo? Na mwisho kabisa, ningetaka kuambia yule mtu ambaye hajui Kiingereza, yule anaitwa Sudi. Mnamuona? Yule anakaribiaga kamera sana. Kwanza ukiongea kwa TikTok bwana, aenda nyuma kidogo bwana. Wacha kukuja hapa sana, wengine we wacha. Ningetaka kumjibu sababu ameambia Riggy G aache kuwakumbusha mambo ya 2007. Munasema tusiwakumbushe mambo ya 2007 sababu unajua vile mlifanya. Munasema tusiwakumbushe sababu mnajua vile mulipanga na vile watu waliuawa. Sisi tunawakumbusha sababu hatujawahi sahau. Na ndio tunawaambia sababu Wakenya wamechoka. Wacheni kuambia Wakenya ambao wameishi upande wa Rift Valley ati wasipochagua Ruto mtawafukuza huko. Wacheni hiyo siasa. Riggy G aliwakumbusha akawaambia ya kwamba muache siasa ambayo ni ya ukabila ya kutaka kufurusha watu makwao.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea sasa hivi mambo yamebadilika sana pale Mlima Kenya, na hatujui vile ambavyo mambo yatakuwa kwa upande wa William Samoei Ruto akijaribu kutafuta kura za watu wa Mlima Kenya kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Vile ambavyo watu wa Mlima Kenya na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 itakuwa ni tofauti sana na vile ambavyo itakuwa pale mwaka wa 2027. Tayari William Samoei Ruto amefanya makosa, na Waswahili wanasema maji yakimwagika hayazoleki. Sioni ni nini ambalo William Samoei Ruto atawafanyia watu wa Mlima Kenya ili waache kumsupport Rigathi Gachagua na warudi tena kwa upande wa serikali ya UDA. Kwa kumng'atua Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hayo ndiyo makosa makubwa ambayo William Samoei Ruto ataishi kujutia katika utawala wake, kwa sababu hii Mlima Kenya yote sasa hivi imekuja kumchukia baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata sio zile fake promises ambazo amekuwa akiwaahidi, bali ni usaliti ambao alimfanyia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ambaye alikosana na viongozi wa Mlima Kenya akijaribu kumtetea huyu William Samoei Ruto. Sasa hivi anamuona kama hafai. Baada ya miaka miwili akamfanyia impeachment na kumuondoa ndani ya serikali ambayo walitengeneza kwa pamoja. Na sasa matunda ya ubaya wa William Samoei Ruto yameanza kuonekana. Mlima Kenya hatakikani, chama chake cha kisiasa kinaendelea kupoteza umaarufu. Na unaona hata wanachama wa UDA kutoka pale Mlima Kenya wamekuwa kimya sana. Hata wao wamekuwa wakikataliwa, wanakuwa heckled, wanafukuzwa. Wengine hata hawajitokezi kabisa kuzungumza na wananchi. Na hii yote inatokana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Viongozi ambao walishirikiana na William Samoei Ruto kumng'atua Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi wapo taabani, na hata wao hawajui mambo yao yatakuwa vipi kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027, kwa sababu wananchi wamehapa ya kwamba viongozi kama hawa watakuwa wanaelekea nyumbani wa kwanza pale 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended ama kuwafikia watazamaji wengi zaidi.